Sasa kulitazama suala zima la mgogoro wa Mashariki ya Kati. Nchi za Umoja wa Ulaya na Israel zimeanzisha mazungumzo juu ya mustakabali wa ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Friedrich Merz anayetazamiwa kuwa kansela ajaye hapa Ujerumani amesema atamwalika waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu licha ya kiongozi huyo kuwa anakabiliwa na waranti wa kukamatwa uliotolewa na mahakama ya kimataifa ya ICC. Mwenzangu Babu Abdallah amefuatilia hayo na ametuandalia ripoti ifuatayo.
Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema kuwa hataki uhusiano wa nchi yake na Ulaya ushikiliwe mateka kutokana na mitazamo ya watu kuhusu mzozo kati ya Israel na Hamas. Kauli yake ameitoa wakati Israel imeanza tena mazungumzo na Umoja wa Ulaya kuhusu mustakabali wa Gaza iliyoharibiwa na vita. Saar amefanya mazungumzo na maafisa waandamizi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, huku EU ikitafakari kuchukua jukumu katika ujenzi mpya wa Gaza baada ya makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano mwezi uliopita. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Israel ameshiriki mkutano wa Baraza la Ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Israel akiwa pamoja na mkuu wa sera za kigeni wa EU Kaja Kallas, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mkutano huo kufanyika tangu mwaka 2022. Kallas amesema kikao hicho kilikuwa cha wazi. Mkuu huyo wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya pia ameelezea wasiwasi wake kuhusu hali katika ukanda wa Gaza na eneo la Ukingo wa Magharibi. Ameongeza kuwa Ulaya haiwezi kuficha wasiwasi wao linapokuja swala la kinachoendelea katika Ukingo wa Magharibi na kwamba wanaunga mkono kurejea nyumbani kwa Wapalestina waliopoteza makazi yao huko Gaza. Kallas amesema pia ni muhimu mpango wa usitishaji mapigano upige hatua kuelekea awamu ya pili na kwamba Umoja wa Ulaya utaunga mkono ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza wakati utakapofika. Shambulio la Hamas katika ardhi ya Israel mnamo Oktoba 7 mwaka 2023 na jibu la Israel kufuatia shambulio hilo lilizua mgawanyiko mkubwa ndani ya Ulaya. Ingawa nchi zote wanachama za umoja huo zililaani shambulio hilo la Hamas, baadhi zilitetea operesheni ya kijeshi ya Israel ndani ya Gaza, japo wengine walikosoa nguvu kubwa ya kijeshi iliyotumiwa na Israel, hasa athari zake kwa raia wa kawaida. Wakati hayo yakiripotiwa, kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz amemwalika waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuitembelea Ujerumani. Merz amesema atatafuta njia ili kuhakikisha kuwa kiongozi huyo wa Israel hatakamatwa kufuatia hati ya kukamatwa iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC kwa tuhuma za kuhusika na uhalifu wa kivita uliofanyika Gaza.
Na turudi tena barani Afrika kwa kuiangalia Sudan. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema kundi lenye kujihami kwa silaha liitwalo The Sudan Shield Forces lenye kupigana sambamba na jeshi la Sudan liliwalenga raia kwa makusudi katika shambulio la Januari 10 mwaka huu 2025. Katika shambulio hilo watu 26 waliuawa akiwemo mtoto. Sudi Mnette anayo taarifa zaidi.
Shambulizi dhidi ya kijiji cha Taiba katika jimbo la Gezira katikati mwa Sudan limeua takriban watu 26 akiwemo mtoto mmoja na kujeruhi wengine zaidi. Kundi hilo pia lilipora mali za raia ikiwa ni pamoja na vyakula na kuchoma moto nyumba. Vitendo hivyo vinajumuishwa kuwa ni uhalifu wa kivita na baadhi kama vile mauaji ya makusudi ya raia yanaweza pia kujumuishwa katika uhalifu dhidi ya ubinadamu. Mtafiti mwandamizi kuhusu migogoro na silaha katika shirika hilo la Human Rights Watch, Jean Baptiste Gallopin, anasema makundi yenye silaha yanayopigana pamoja na wanajeshi wa Sudani wamefanya unyanyasaji wa kikatili dhidi ya raia katika mashambulizi yao ya hivi karibuni katika jimbo la Gezira. Afisa huyu mwandamizi aliongeza kwa kusema mamlaka ya Sudani inapaswa kuchunguza kwa haraka unyanyasaji wote ulioripotiwa na kuwajibishwa waliohusika, ikiwa ni pamoja na makamanda wa kundi la wapiganaji la The Sudan Shield Forces. Shambulizi la Januari 10 lilikuwa ni sehemu ya mashambulizi mabaya ya vikundi vinavyoungwa mkono na jeshi la Sudan dhidi ya jamii ya Gezira na maeneo mengine ambayo jeshi lilifanikiwa kuyatoa tena kutoka kwa wanamgambo wa RSF tangu Januari 2025.
Mashambulizi ya wenye silaha ikiwa ni pamoja na wapiganaji wa The Sudan Shield Forces, kikundi cha Al-Baraa Ibn Malik wamekuwa wakiwalenga raia tangu Aprili 2023. Watafiti wa Human Rights Watch waliohoji manusura wanane wa shambulizi la Taiba ambao pia walishuhudia matukio muhimu yanayozunguka shambulio hilo. Watafiti pia walichanganua picha za satellite na picha za video zilizotolewa na manusura zilizoonyesha miili ya baadhi ya waliouawa, uharibifu wa moto uliosababishwa na mashambulizi na makaburi ya waliouawa na orodha ya watu 13 pia waliouawa. Timu ya wataalam ya wakazi wa Taiba iliyoundwa kwa ajili ya kuhesabu waliouawa ilithibitisha kuwa idadi ya waliouawa ni watu 26. Taiba ipo umbali wa kilomita 30 mashariki mwa Wad Madani katika wilaya ya Umm al-Qura ambayo ni makazi ya watu hasa kutoka makabila ya Tama, Bergo, Maralit wenye asili ya Sudani Magharibi. Kwa upande wa jeshi la Sudani limelaani unyanyasaji wa raia katika eneo hilo la Gezira Mashariki, lakini ikayataja matukio hayo kama makosa ya makundi binafsi na kusema itawajibisha wale waliohusika.
Na hivi sasa tunajiunga moja kwa moja. Saleh ameshajajaa hapa studio. Saleh, umetembelea mitandaoni huko, bila shaka kuna mengi. Kila siku mitandaoni kuna mambo mengi. Leo kuna kitu gani?
Kwa kweli leo kuna mengi na kubwa ni huko Cape Town nchini Afrika ya Kusini ambako ni tukio la kusikitisha lililotokea wiki iliyopita la mwanamke mmoja Lilian ambaye alijifungua mtoto, anaitwa Lilian, alijifungua mtoto wakati akishuhudiwa mume wake pia akiuliwa, yani akifariki.
Anaitwa Lilian. Aha. Aha. Akiuliwa na nani?
Ilikuwa ni alivamiwa na majambazi kwa sababu Lilian alikuwa na machungu ya kuzaa. Baadaye mume wake akapigia Uber ilipokuja akashuka chini ili kutaka kuweka begi la mke wake na apande juu akamchukue ili waende hospitali. Lakini bahati mbaya majambazi wakaja, walikuwa wanane hivi, wakamvamia.
Lakini majambazi walikuwa hawamo ndani ya Uber au wametokea kwenye Uber?
Wametoka tu wamekuja, walitaka kumpora simu na baadaye ndio wakamvamia hapo na kumpiga kisu. Na baadaye jamaa huyo mke wake alipoona kwamba muda unayoyoma akashuka mwenyewe na maumivu na kufika huko akakuta kwamba mume wake yuko katika hali mbaya, hajiwezi tena, na cha kusikitisha kabisa.
Ni kisa cha kusikitisha kwa sababu baada ya uchungu wa kujifungua huku tena una uchungu wa kumtazama mumeo alivyojeruhiwa na majambazi. Sasa alijifungua salama Lilian pale pale.
Akajifungua pale pale na baadaye mume wake akakata roho akafariki. Kwa hiyo ni kisa cha kusikitisha sana, na kwenye mitandao ya kijamii kisa hicho kwa kweli kimeibua maoni mengi kama Lufuno Mukwevo amesema kiwango cha uhalifu jijini Cape Town kimevuka mipaka.
Cha kusikitisha. Watu wanasemaje?
Na kwa upande wake Patrick